Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika asubuhi ya leo tujifunze neno la Mungu. Kichwa cha somo andika imani ya Yesu. Leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya imani ya Yesu. Taangalia imani ya Yesu ilianza lini na mwanzilishi wa hiyo imani ni nani. Nitaanza kusoma kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. Biblia inasema tukimtazama Yesu mwenyewe mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiliza hii imani yetu. Kumbe mwanzilishi wa hii imani ni Kristo mwenyewe. Ndio maana katika Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 anamtokea Yohana anamwambia, mimi ni Alfa na Omega, maana yake mimi ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiyo mwanzilishi wa hii imani. Kwa hiyo mtu yeyote anayemfuata Kristo lazima aifuate hii imani aliyoianzisha Yesu. Ndiyo maana Yesu akatoa changamoto akasema, je, mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani? Maana yake alikuwa anamaanisha ile imani aliyoiacha, lakini changamoto hii imani wengi tumeiacha. Wengi wamegeukia injili ya namna nyingine. Tusome kitabu cha Galatia sura ya kwanza mstari wa 6, tuone Mtume Paulo anasema, na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kuigeukia injili ya namna nyingine. Mungu aturumie. Kumbe kuna injili ya namna nyingine ambayo leo watu wameigeukia injili ya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo injili haiendani na injili ya Kristo. Je, mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani? Ilikuwa ni swali Yesu anawauliza, lakini changamoto tumeiacha imani aliyoanzisha Kristo na tumegeukia nyingine. Lakini kanisa la kwanza, mitume wa Yesu Kristo walitembea sawasawa katika hii imani. Mitume walimwelewa Yesu, mitume walielewa malengo yaliyomleta Kristo hapa duniani. Walihubiri Injili kwa uaminifu. Ndio maana Mtume Paulo katika hiyo hiyo Galatia sura ya kwanza mstari wa 7 mstari wa 8 Paulo anasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri nyinyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaniwe. Yaani Mtume Paulo anasema ikiwa sisi, yani miongoni mwa wale mitume au malaika akitoka juu mbinguni akija kuhubiri injili iliyokuwa tofauti na ile iliyohubiriwa na Kristo, basi huyo malaika alaniwe. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Mtume Paulo alitamani pia injili hii, imani ya Yesu ihubiriwe kwa ufasaha. Mstari wa 9 anasema kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yeyote akiwahubiri nyinyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaniwe. Mtu yeyote atakayehubiri injili kinyume na ile tuliyopokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo alaaniwe. Maanake Yesu ndiyo mwanzilishi wa hii imani. Sasa Yesu katika mafundisho yake yote alikuwa anafundisha kuhusu ufalme wa Mungu na ondoleo la dhambi. Ukisoma Yohana 17:3 Yesu anasema uzima wa milele ndiyo huu, Wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo mimi na wewe ni jukumu letu kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu hauwezi kufanya kazi. Sasa neno kumjua Mungu kuna mapana zaidi, imani ya Yesu. Kwa hiyo hii imani mwanzilishi wake ni Kristo mwenyewe. Tuongezee kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Biblia inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hiyo kuna subira ya watakatifu. Sasa hii imani ya Yesu wengi hawajaijua. Imani ya Yesu inahitaji uvumilivu, na wengi wanaohubiri hii imani ya Yesu kwa ukamilifu wanapingwa vita, na hiyo vita kuna sehemu inatoka. Ufunuo 12 mstari wa 7, Biblia inasema joka, na huyu joka ni Shetani. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye huu ushuhuda wa Yesu, mwenye hii imani ya Yesu, lazima apingwe vita na Shetani, kwa sababu Shetani anapokupinga vita wewe, anampinga yule aliyoko ndani yako. Na kumbuka, Shetani na Kristo hawapatani. Sasa Shetani alipewa muda, hata sasa amepewa uwezo wa kuwatesa watakatifu wa Mungu. Nitakwenda kulithibitisha. Ndio maana Biblia inataka watu wenye imani ya Yesu wawe wavumilivu, na Kristo mwenyewe aliahidi kwamba atatulinda. Tasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mtaanza ile sura ya 2 mstari wa 10. Tumsikie Yesu anasema, anaiambia kanisa la Smirna, anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa hiyo Yesu aliambia kanisa la Smirna, anasema Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Kuna watu kwamba watafungwa. Tena anasema mtakuwa na dhiki, mtakuwa mna shida. Lakini Yesu analiambia hii kanisa kwamba muwe waaminifu hata kufa. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii imani ya Yesu inahitaji watu wenye uaminifu. Kwa hiyo ukiwa na imani ya Yesu, hata ukipelekwa gerezani kwa ajili ya Injili, sawa. Kristo anaona kuna watu walikufa, lakini Mungu akataka wawe waaminifu. Tuendelee mstari wa 12. Yesu pia analiambia kanisa la Pergamo, anasema haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, aliyeuawa katikati yenu, hapo akaapo Shetani. Bwana tusaidie. Sema, hata alipouawa Antipa shahidi wangu mwaminifu, aliuawa hapo akaapo Shetani. Lakini walikuwa na imani ya Kristo, wapo tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo leo mimi na wewe tukikamatwa kwa sababu ya Injili, tusiombe Mungu tuokoe huko magerezani. Hapana, Mungu tusaidie tufe katika uaminifu. Ndio maana Stefano anapigwa mawe, hakuomba Mungu naomba zuia mawe, hapana, aliomba afe katika ule uaminifu. Hata mtumishi wa Mungu Paulo anakamatwa, hakufunga na kuomba kwamba Mungu nisaidie, waniachie, wasiniue, hapana, ila walikuwa wanaomba Mungu tusaidie tufe katika uaminifu. Kwa hiyo hata leo Mgonjwa anaumwa, amelazwa, unakwenda kumwombea, sio kwamba Mungu mponye huu ugonjwa huu, hapana. Mungu mpe uaminifu, hata kama anakufa afe akiwa na imani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wenzetu hawa walikuwa wana hii imani, na ukisoma habari za wale mitume kanisa la kwanza, wote walikufa kwa sababu shetani alipewa muda wa kufanya kazi wa kuwatesa hawa watakatifu kama atakavyoenda kututesa sisi hapo mbeleni. Kwa hiyo hii imani ya Yesu inataka kwanza mtu umwelewe Kristo. Ukishamwelewa Kristo uishi sawasawa na yeye alivyoagiza. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mitume walipitia dhiki na Mungu alikuwa anawaona. Sasa manake, mfano leo akitokea watakatifu wa Mungu wanauawa kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu, na sisi tukianza kuomba, hem, tusome Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, na alipoifungua mihuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Mungu atusaidie. Kwa hiyo bado kuna hesabu ya watakatifu waliopo duniani ambao nao pia wanatakiwa wauawe, wakate vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo ili ile hesabu itimie. Yesu asifiwe. Natumaini wote tutashinda kwa sababu tunayo imani ya Kristo. Sasa hii imani ya Kristo kitu cha kwanza inamtaka mtu awe mtakatifu. Tunaposema neno mtakatifu ni yule mtu aliyejitenga, yaani kitakatifu ni kitu ambacho kimetengwa maalum kwa ajili ya kazi fulani. Hiyo ndio maana kuwa mtakatifu. Kwa hiyo hata wewe pia ni mtakatifu, maana yake umetengwa ufanye kazi ya Kristo, hutakii kuchangamana na mambo ya kidunia. Warumi sura ya 12 mstari wa 2, nitasoma kwa haraka tuone maandiko matakatifu yanasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza katika ukamilifu. Nitarudia, anasema wala, yani hapa ananiambia mimi na wewe mtazamaji kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii. Manake hii dunia ina namna katika matendo, mavazi, uongeaji na kila kitu. Kwa hiyo watu wa dunia hii kuna namna wao wanavyoishi. Kwa hiyo Biblia inasema tusifuatishe hiyo namna. Mfano, watu wanapenda mizaa. Sasa wewe hutakiwi kuchangamana. Ndio maana katika Zaburi 1:1 anasema tusiketi barazani pa wenye mizaa. Sasa ili uweze kushinda kuto kuifuatisha namna ya dunia hii, ni lazima uwe msomaji wa neno. Neno la Mungu ni taa. Kwa hiyo neno la Mungu likiwa ndani yako, utakuwa unajua hapana, hapa dunia inapokwenda sipo, yamekuja mavazi haya sipo. Lakini sasa changamoto leo, dunia inaingia kanisani, na hata baadhi ya madhehebu wameanzisha, wamekopi vitu vya duniani wanavileta kanisani, kwamba unajua tukifanya hivi tutawavutia wale watu waliokuwa nje. Mungu atusaidie. Mfano, watu wanaanzisha Timu ya mpira ya kanisa, kwamba tukianzisha timu ya mpira watakuja vijana wa nje watacheza, mwisho wa siku tutawavuta, watakuja kwa Yesu. Ni kweli? Ni uongo? Shetani pia anatumia akili. Unakuta hata waimbaji katika kucheza wanakopi zile staili za nje wanaziingiza ndani, wanakopi zile melodi za nje wanaziingiza kanisani, kwamba tukiimba hivi vijana wanapenda staili hizi, watakaribia kwa Kristo. Work done is equal to zero. Lazima tujitenge na dunia. Sasa asumu, je, kama Kristo ndiye angekuwa ametumwa na Mungu leo, amekuja kuukomboa ulimwengu, je, Kristo angechukua hizo nyimbo za nje angeziimba? Yaani tuashumu huyu ndo Yesu ametumwa na Mungu. Sasa je, angejichanganya? Angesema tuchukue timu za mpira tuweke kanisani? Hapana, asingefanya hivyo. Kwa hiyo anasema tusifuatishe namna ya dunia hii, lakini pointi ya pili anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa hiyo kitu cha pili, lazima tugeuzwe ili tuweze kuipatia hii imani ya Yesu. Pointi ya tatu anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Kwa hiyo Mtume Paulo anatuasa mimi na wewe tufanye bidii tujue, je, hiki ninachokifanya haya ni mapenzi ya Mungu yaliyo mema au sio mapenzi ya Mungu? Kwa hiyo kama unafanya jambo lolote unahisi haya siyo mapenzi ya Mungu, basi hilo jambo unaachana nalo. Tena anasema mapenzi ya Mungu yenye kumpendeza kwa ukamilifu. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima tujitenge na dunia, lakini kitu cha pili ambacho tunatakiwa tuwe nacho katika hii imani ya Yesu ni kuwa na imani kwa Mungu, yaani kuishi kwako, kula kwako, kuenenda kwako, umtegemee Mungu kama Kristo alivyokuwa duniani. Maisha yake yote alimtegemea Mungu, alikuwa mcha Mungu. Hem, tusome Waebrania sura, tusome katika Waebrania haraka haraka 5:12. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 inasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana machozi. Biblia inasema akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye siku hizo za uhai wake alikuwa anamtegemea sana Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe kuishi kwetu, kuenenda kwetu, tumtegemee Kristo. Maana yake tusifuate mawazo yetu, tuwe na imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani ya Kristo inahitaji tuwe na upendo. Kwa hiyo kama mimi na wewe hatuna upendo, basi tunakuwa bado hatujamjua Kristo. Na tuangalie hapa katika Mathayo 7, kuna pointi nzuri aliongea Bwana wetu Yesu Kristo. Mathayo sura ya 7 mstari wa Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Yesu anasema hivi, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Mungu wenu aliye mbinguni atawasamehe nyinyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Mungu wenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Yesu aliweka msisitizo kwamba mimi na wewe lazima tusamehe watu waliotukosea. Anasema endapo tukiwasamehe, Baba yetu Mungu wetu atatusamehe na sisi, ila kama sisi tusipowasamehe wale wanaotukosea, basi na Mungu wetu hatatusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa tulikuwa ni wadhambi, ila Kristo akaja kutuokoa pale msalabani. Sasa swali, je, Sisi pale msalabani tulichangia shilingi ngapi? Hatujatoa hata shilingi 100, ila ni mtu mmoja tu. Biblia inasema alichukua dhambi za ulimwengu wote akajitika yeye, akatufia pale msalabani, akawa ametuokoa katika ile laana ya dhambi. Kwa hiyo kama Kristo alivyokusamehe wewe bure, hukumpa hata shilingi 100, hukushiriki kupigwa kwake misumari, hukushiriki alipovalishwa taji ya miiba, maana yake amekukomboa bure. Kwa hiyo Kristo pia analitaka kanisa liwe na moyo ule ule kama yeye alivyotupenda sisi akatusamehe bure. Kwa hiyo Kristo naye pia anataka na sisi kila mmoja amsamehe mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ni somo fupi ambalo nimependa tafakari kidogo kuhusu imani ya Yesu. Lakini leo, maana Biblia imesema katika Wagalatia 1 sura ya 6 kwamba watu tumefuata injili ya namna nyingine. Kuna siku moja Yesu na wanafunzi wake walikwenda mji fulani. Biblia inasema Yesu alielekeza uso wake kuelekea Yerusalemu. Wakazi wa mji ule hawakupenda kile kitendo, walikasirika sana. Biblia inasema hawakumkaribisha. Ndipo Yohana na Yakobo wakasema, Yesu, unaonaje tushushe moto kama Eliya uje uwateketeze hawa watu, kwa sababu mwalimu hawajatukaribisha. Na mtu anatoa sababu. Nilikuwa naangalia video moja, kuna watu fulani Kenya juzi juzi tu wiki iliyopita walikuwa wanafanya mdahalo hii ya Wakristo na Waislamu. Sasa Wakristo walitoa hoja na hoja zikawa ngumu, zikalemea upande wa pili. Kilichotokea hapo zikawa ngumi. Sasa ngumi ngumi ngumi, wakapasua mpaka mixer, kila kitu. Sasa jifikirie, unafanyiwa vurugu kama hiyo, unampelekea mtu injili na bado umemshinda kwa hoja, alafu anakufanyia vurugu. Hivi unajisikiaje? Unajisikia vizuri au vibaya? Vibaya eh? Sasa Yesu hawajapokelewa vizuri. Yohana na Yakobo akasema, mwalimu, tushushe moto waue tu hawa. Kristo akawaangalia akasema, hamjui ni roho ya namna gani mliyo nayo. Mwana wa Adamu amekuja kutafuta kilichopotea. Sasa mnataka mimi niwaue hawa, kwa mimi nimekuja kufanyaje? Sijaja kuhukumu, nimekuja kuwatafuta. Lakini kibinadamu tuwaue kwanza, wametudharau, wametuvunjia heshima. Na yeye sasa, ukiangalia hata mahubiri mengi, maombi mengi, hey, adui zako watapigwa kwa jina la Yesu, watapigwa, watalaaniwa. Kristo hakuja kupiga, Kristo hakuja kulani. Huo muda utakuja. Tunaposoma Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 34, Biblia inasema kwa maana ameweka siku atakao wahukumu wa ulimwengu, kila mtu kutokana na matendo yake. Kwa hiyo hiyo siku imewekwa. Ndio maana tunasema hawa wote waliokufa wamelala. Kwa hiyo tangia Adamu mpaka hiyo siku waovu wote watafufuliwa, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda. Lakini hata mimi na wewe pia tutapita kwenye kiti cha hukumu. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10, Biblia inasema kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha Kristo cha hukumu, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyokuwa anayatenda, kama ni mema au ni mabaya. Kwa hiyo kila mtu pale atapita, jina lake litasomwa. Kwa Kristo anataka tuwe na hii imani. Kwa hiyo hata kama Yesu akija leo, akija mwakani, akukute una hii imani aliyoianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa asubuhi ya leo tunaweza tukaishia hapa, ila kama kuna mtu ana swali kuhusu imani ya Yesu anaweza kauliza, ila kama swali hakuna, basi tutaendelea na ratiba nyingine.
Nasikiliza. Karibu. Imani ya Yesu. Hakuna swali au lipo? Unanyongeza ombeni? Hakuna mwenye nyongeza? Basi kama imeweka sawa, tuombe ratiba zingine ziendelee. Baba yetu uliye mbinguni, kupitia jina la mwanao pekee Yesu Kristo tunasema asante. Tazama watoto wako, ni asubuhi njema, tumemaliza kujifunza kwa habari ya imani aliyokuja kuianzisha Yesu Kristo. Mungu, naomba tusaidie kila.